Southampton, by the way, si timu rahisi. Kama ilipiga Arsenal, hiyo timu si rahisi. But hiyo timu bado nimepata ni ngumu kushinda Arsenal. So lazima tungejipanga. So first half, najua sasa ukiangalia bado game ya Man City iko second half. First half kwa tunakuja kupima pima game venye iko, then second half tunakuja kumalizia. So mnaweza sema tu ni game plan. Then pia first 11 yetu, najua FA si lazima uanzishe ile timu kikosi yako ya Premier League. So unapata leo first half ilichange, Marmoush alikuwa Ake na Marmoush ameuza chances mingi sana. So after Guardiola amefanya sub za Doku, Savinho na Haaland, hizo ndo angalau zimetusaidia tukapata ushindi.
So unajaribu kusema hiyo ilikuwa tactics, haikuwa kwamba Guardiola alidharau Southampton.
Ile ilikuwa tu tactics ya bado kila player apate game time. Sasa tunaona wenyeji wamekuja, tukapata ushindi kubwa sana.
Okay, imekuwa vizuri. Pengine ukiangalia pengine Marmoush amekaa bench sana. Ukiangalia kama huu player mwingine amecheza hapo kwa namba ya O'Reilly, performance yao imekuwaje?
Ait-Nouri ni player anajua, ni player mkubwa. Juu yeye ni mtu amezoea kucheza akiwa nini Wolves. So ni player anajua kitu anafanya. Ni ile tu sasa pia ukiangalia performance ya manani ya O'Reilly na huyu jamaa Ait-Nouri. Ait-Nouri, O'Reilly ako juu yake sana. Ni venye Ait-Nouri ako na uzoefu na mpira. Lakini sasa tukiangalia skills na kuattack kila fullback, O'Reilly ako sawa. Marmoush ni winger. Leo amecheza kama namba 9. Of course ange perform. Yeye ni mtu amezoea kutoka na ball huko akileta hivi. So Guardiola ni vile tu bado ni kocha mwenyewe haezi maintain kwa namba yako peke yake. Ati unacheza namba moja. Mtu anaweza cheza namba moja pale labda ni goalkeeper na striker mwenye ni Haaland peke yake. Ukiangalia mtu kama Nunes, yeye hakuangi namba 2. Akitoka Wolves alikuwa kama midfielder. Sasa anacheza namba 2. O'Reilly alikuwanga midfielder, sasa anacheza namba 3. So Marmoush bado kitu tunajaribu kufanya, Pep anajaribu kumzoesha asitegemee namba moja. Na naona namba 9 namlemea. Ndio unapata bado first half tumekuwa chini sana. Juu hatukuwa na striker wa kumalizia game.